Ya moja nasema, Mungu ni rehemu, maana yuko atakaye kunimeza. Mchana kutwa ananionea akileta vita.
Ehe.
Adui zangu anataka kunimeza mchana kutwa, maana waletao vita juu yangu kwa kiburi ni wengi.
Ehe. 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 Wengi wana hofu huwa ni mtu anakaaje? Hebu nisaidie. Ha? Siku ya majaribu. Siku naona hizi vita vimekuwa vingi.
Vingi.
Lakini kwa sababu haukumsahau Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na maadui wanataka kukumeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu Mungu, amen, atakupigania hizo vita walivyokuinulia vita.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nikwambie mwanangu, hakuna hata pasta. Pasta hawezi shetani. Amen. Hata manabii hawawezi shetani. Hii dunia hakuna mtu anaweza shetani isipokuwa Mungu peke yake. Ni wewe uvaliwe na roho ya Mungu ndio ushinde shetani. Lakini ukikosa roho ya Mungu ndani yako utawezwa. Hebu ngoja. Hebu. Unajua ndio maana huwa nawaambia watu wakae na Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tufungue kitabu cha Ufunuo 12. Ngoja. Na mahali nataka nikupatie hapo kwa Ufunuo kuhusu vita. Kulikuwa na vita kule ni 17 ama 12? 12 kuanzia 7. Umepata?
Ndiyo. Amen.
Aha.
Ufunuo wa Yohana 12 kuanzia 7 inasema, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Eh. Aha. Kulikuwa na vita wapi? Wewe ushawahi fika mbinguni?
Mbinguni.
Shetani alifanya nini? Hebu mwangalie mwenzako, muulize, unamweza shetani peke yako bila Yesu wewe? Ukija ukiona mtu anajipiga kifua, labda awe na ndani yake kwa na Yesu. Lakini hivi hivi mdomo tu. Hakuna. Kila nabii anayejitegemea mwenyewe pasipo Yesu, hakuna unabii ndani yake.
Amen.
Ndio mimi huwa nawakanya nyinyi. Mimi huwa nawakanya. Na hii nitaisema.
Amen.
Amen. Kwa kanisa lote.
Amen.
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 Kuna mahali panasema kitabu cha Wakorintho 12. Biblia inasema hizi ni karama za rohoni. Huyu atanena hivi, huyu atanena vile. Mwingine atakuwa na karama ya kuombea mtu na kubariki. Lakini kama kuna mwingine ana karama tu ya uponyaji lakini hawezi kubariki mtu. So ngoja, usiniharakishie na makofi tafadhali. Patie sikio. Usikubali kila mtu akuombee.
Amen.
Maskini. Angalia ni mtu aina gani. Wacha nikwambie, chunguza sana. Wakina Elisha walikuwa karama za kubariki watu. Yule baba alikuwa anadaiwa. Si kwamba kulikuwa kuna watu ambao walikuwa hawajamuombea.
Amen.
Angalia mahali unapoenda pana Mungu ama hapana. Pakiwa na Mungu basi lolote litakalotamkwa litafanyika.
Amen.
Alafu Mwanamke leo. Alafu sisi wanawake tunadanganyika haraka. Maana kutakuja mwanamke wako mwingine hapa. Na Biblia inasema mjihadhari. Kuna wanawake wanajiingiza kwa manyumba, akiwachukua wanawake na kuwateka mateka. Si kila maombi unaletewa kwa nyumba yako ni maombi.
Amen.
Unipende usinipende, haijalishi. Lakini afadhali usikie hiyo.
Amen.
Usije ukaja ukalililia mwanangu. Huenda John akakufa leo, lakini ukaja ukalikumbuka hili neno.
Amen.
Kitu ninachoweza kukuambia ambacho Yesu alichokizingatia sana kwa mwanadamu, wewe mwenyewe, wewe vile ulivyo, hata kama utaombewa na mtumishi wenu, lakini wewe mwenyewe vile ulivyo, kwanza, kitu cha kwanza ni uwe na imani. Kwa nini tunakosa kufanikiwa? Maana tunawacha imani zetu, tunaamini mtu tunayemwombea, kumbe anabeba vitu vyake. Ndio ukiongea, mama fulani alikuja akaomba hapa, sasa sina shida. Oh. Amen.
Amen.
Mbona umetulia sana?
Umewagusa.
Kuna mtoto wangu hapa alikuja akanenewa na manabii tu kwa njia. Wewe msichana unaonekana una shida sana. Amen. Simwangalii maana nikimwangalia atanicheka, atacheka. Yuko wapi? Kuna mtu atakukujia akwambia wewe una shida sana. Naonyeshwa maono. Naonyeshwa maono una shida sana, lakini Roho wa Mungu amenituma kwako. Nimesema simwangalie leo, mwangalie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliponenewa vile, amen, akaagizwa pesa.
Amen.
Anaangalia nyuma, manabii wamevaa nini? Bwana Yesu asifiwe. Maono ya kuchukua pesa. Mimi napenda kuonya, napenda kukanya sana. Usiposikia, sijui tukwambie nini tena. Ufunuo 3 ulisomewa.
Amen.
Nasema nini?
Amen.
Kitabu cha Ufunuo ni kitabu kingine kikali sana.
Amen. Ufunuo wa Yohana 3 kuanzia 19 inasema, wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu.
Usipokemewa na Mungu hakupendi. Asifiwe sana Mwokozi.
Amen.
Sitaki mtoto hata mmoja ambaye umeokoka na unataka kubarikiwa na unataka kumuona Mungu, kuna mwingine anakuja kukupotosha kwa sababu ya tumbo tu, kwa sababu ya tamaa yake, ama kutaka masifa.
Amen.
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 Kulikuwa na pastor mmoja alitoroka kanisa. Sasa pale mahali alikuwa, amen, Sasa kumbe alikuwa anaenda akitafuta washirika. Sasa wale waliowajua kwa hiyo kanisa alitoka, alikuwa akikutana naye anamwambia, hamjui kile kinachoendelea pale kanisani. Kumbe anatafuta nini? Amen. Anatafuta washirika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wale wengine walikuwa wajanja sana. Anamuuliza kilichokutoa pale nini? Ah, niliona mengi. Roho wa Mungu alinifunulia. Akaambiwa umekaa muda gani? Hizo siku zote ulipokuwa unakaa Roho wa Mungu alikuwa akufunulia. Sema kile kilichokuondolea hapo kanisani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini naongea hivyo? Mwanangu, kumekuja manabii wengi wa uongo sana. Mimi nilisema kuliko kama sijatumwa na Mungu, heri nikauze mifuko, barakoa, sabuni. Amen.
Amen.
Kile nitakachopata kiwe cha haki kuliko kuletewa sadaka alafu pia nishikwe na magonjwa ya kansa, uvimbe, sijui nini, kwa sababu ya shida zangu nilizo nazo. Kwa hivyo uwe makini, makini. Sikia maandiko yanakuonya, ujue una meno.
Amen. Amen.
Hakuna mwanadamu yoyote hapa anachukiwa na Mungu hata kitu kimoja. Ni wewe ndio umchukize Mungu kwa matendo yako, lakini hakuiumba hiyo roho ije itumike kwa shetani. Ndio maana tunaambiwa Biblia inasema roho zote ni mali ya,
Yake.
hata ile semayo uongo ni mali ya Mungu, lakini imebadilishwa imekuwa mali ya kishetani.
Amen.
Lakini nakupa onyo wewe unaipenda uongo. Siku zote unaambiwa uongo huwa uendelee.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo watoto wangu, kile ninachowaambia zaidi ni wewe mwenyewe mshike Mungu. Wewe ndio unajua umebeba miujiza yako. Umebeba muujiza wako mwenyewe, au unajua tu. Lakini kile utakachoamini na vile utakapojipeleka kwa Mungu, kile unachokiomba, amen.
Amen.
Hata pasta kitamuka jambo ama hata bila kutamka, lakini kwa sababu moyo wako umemimina kwa Yesu. Nikuulize, kilichofanya Hana abarikiwe na mtoto ni Eli ama ni Hana?
Yana.
Eli alimuona Hana amechanganyikiwa, na alikuwa ni nani yeye?
Ndiyo. Alikuwa mtumishi.
Mtumishi hawezi kujua kile kilichoko ndani yako.
Amen.
Ni ngumu sana. Siku hizi kuna manabii pretender wanakupigia hadithi. Umeenda na hili kanisani kwa sababu hajaonyeshwa chochote, anakusingizia na lingine, anakwambia hili hata kama hutaki kuniambia, lakini hili nalo uko nalo. Jamani, sio hiyo mimi iliyonileta. Kwani nikuulize, Bartimayo alipomwendea Yesu alimwambia shida gani? Mbona hakumtajia zingine? Na Bartimayo alikuwa hana pesa, mpaka alikuwa anaombaomba. Au nenda kwa manabii wengine, unakuwa mbali na hii kipofu kwanza, hauna sijui nini sijui. Ndio maana unaona watu wengine sasa unachanganyikiwa. Suleiman alienda kwa Mungu. Mungu alipomwambia nikupe nini? Hakumwambia nataka miniskirt. Hakumwambia nataka Coca-Cola, nataka biskuti. Kuna watu hapa Mungu akisikia sauti ya Mungu ya kwamba omba utakalo nikupatie, nakwambia atasahau mambo ya Mungu. Kama ni mwanamume, niwekee ghorofa kwanza, wanawake 10,000, kinyozi kwa nyumba. Amen. Kama ni kijana, nataka biskuti, soda, skati, nguo. Amen. Lakini Suleiman alisemaje?
Hekima na maarifa.
Ili
Awaongoze.
Elewa unafungia nini. Unaona mwenzako amejipaka wanja, ametokelezea na mimi nafunga. Baba, uliniambia niombe lolote nitakalo, nataka shepu. Wewe cheka, lakini kuna mwenzako anaomba hivi. Amen.
Amen.
Nataka yule mume wake. Na anakufungia mpaka hakikisha watu wamekosana. Wewe unacheka. Kama unaweza enda kwa mganga, utakosa kufunga. Mganga anaweza kuambia usile siku 3. Umefunga? Bwana Yesu asifiwe. Ukifunga mwanangu, angalia ni kitu gani unakifungia.
Amen.
Kama ni kwa ajili ya kufunguliwa, basi leo ninafunga kwa ajili ya kwamba nifunguliwe. Kama ni kwa ajili ya msamaha, leo ninafunga kwa ajili ya msamaha. Kama nina toba, leo ninafunga kwa ajili ya toba. Kama ni kazi, nafunga kwa ajili ya kazi. Kama ni watoto, leo nafunga kwa ajili ya mtoto wako. Nafunga kwa ajili ya ndoa yako. Usichanganye mambo ya ndoa na maagano ya sijui wapi, sijui wapi. Kama ni siku ya Kenya, panga ni siku ya Kenya. Si vibaya kuombea taifa lako. Wewe unachanganya taifa. Ndio unaona sasa mume wako anaenda zunguka Kenya nzima kwa kumfungia. Anahangaika akipata kibarua. Wewe unachanganya maombi na Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakwambia ukifunga ama kama una dili na kitu, dili nacho. Umalizane na hichi, udili na kile kingine. Umalizane na hichi, udili na kile kingine. Bwana Yesu asifiwe. Si unakoroga huku na huku na huku na kule. Ili mtoto wako. Haya. Umeniuliza nataka nini? Kwambia baba nataka biskuti, nataka soda, nataka sijui nini, nataka nini. Unajua nitakuchanganya. Asante. Amen.
Amen.
Tunaelewana watoto wangu? Eh. Elewa kile kitu unachokiombea. Amen. Leo mwenyewe uwe na yule matajiri alikuwa mtoto wake ni mgonjwa, alimwendea Yesu kwa ajili ya apone. Tujue kuomba, sawa? Tujue kuomba, msijichanganye, tujue kuomba. Hata nyinyi waombezi mjue kuombea watu. Kama ni kibali, pili nacho kibali mpaka pote kibali chake.
Amen.
Unaelewana? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tunapoenda katika mbele za Mungu, elewa unaomba nini. Nenda na moja mwanangu, maliza. Baba, nimeomba, nimevunja maagano sasa. Nifungue. Si navunja maagano alafu narudi tena. Eh, sijui nini. Unajua unajikoroga. Kuna watu unaweza sikia kabisa anavunja maagano kutoka hapo anajifunga tena. Ujue kuomba, sawa? Amen.
Amen.
Eh. Kwa maana mkulima haanzi kupanda mbegu, amen, mahali palipo na manyasi. Anaanza kuondoa, alafu naweke. Hiyo ndio mwelekeo. Sasa maombi yako yawe na mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndio maana nimesema, nimekuongelesha mambo mengi. Nimekwambia hakuna mtu yoyote anayeweza shetani pasipokuwa na Yesu ndani yako.
Amen.
Na ndio maana kukawa na vita kubwa mbinguni. Shetani alikuwa na malaika zake, wewe una malaika. Alikuwa na jeshi la akataka kiti cha Mungu. Yeye alimuona Mungu mpaka akamuomba vita. Leo baba tupigane. Shetani. Hebu sikiza, sikiza hiyo Ufunuo. Sikiza alafu ndio tuende huko.
Amen. Ufunuo wa Yohana 12:7 inasema.
Wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
Pamoja na malaika zake.
Amen. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa, nyoka wa zamani, wa zamani,
Yule mkubwa, nyoka wa aliyemdanganya nani? Bwana Yesu asifiwe. Ama kuna nyoka mwingine unamjua wewe? Joka mkubwa. Haleluya.
Amen.
Vita vyetu ni vya nini?
Vya kiroho.
Vita vyetu ni vya nini?
Vya kiroho.
Sasa roho yako ukiikabidhi Yesu,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule aliyeshinda kule mbinguni atakushindania hata ukiwa hapa duniani.
Amen.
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 Nguvu zile bado ziko mpaka wa leo. Shetani yule bado yuko mpaka wa leo, lakini kwa sababu mahali pake hakupaonekana kule mbinguni, hata kwako unapomwamini Yesu hapataonekana katika maisha yako. Shetani hataingia katika nyumba yako. Akija umevalishwa silaha.
Sasa kama kulikuwa na vita mbinguni, mbona wewe ukiona vita unasema napigwa vita sana? Ah ah. Pata roho ya ushindi. Julikaje mambo una roho wa Mungu ndani yako?
Amen.
Watakuona njiani wanakuepa,
lakini utasema nimekuona ndugu.
Amen.
Watakuwekea mitego. Yesu ametangulia, ametegua. Alikwambia utajenga, utainua ile ambayo hata ilikuwa sio ulikuwa unataka kuinua, lakini kuna kitu kimeongezeka.
Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake, naye joka na malaika zake. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia wakati ukiwa na Mungu ndani yako, Bwana Yesu asifiwe, huo mwili wako unavalishwa utukufu wa Mungu, unakuwa na ngao
ya Yesu Kristo. Sasa mishale inarushwa, lakini ile ngao ya Yesu inazuia hiyo mishale.
Amen.
Tuliambiwa tuvae chepeo cha rohoni.
Mama, kazi yako ni kuomba tu, hata hujui. Wewe unajua tu kwamba kuna Yesu ananipigania. Watu wanakuroga ndio, lakini haujui hata kama unaroga. Maana kile unaloliomba linafanikiwa, wewe anazidi kuumia. Kwani uliingia wapi?
Bila Yesu ndani yangu hamtaniweza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siogope vita, hata ukiona vita kwa familia, hata kama ni ndugu. Eh? Ile roho bado iko inatambaa mpaka wa leo. Mama, kuna vitu unapitia, pokea roho ya ushindi. Baba, kuna vitu unapitia, pokea roho ya ushindi. Dada, kuna vita unapitia, kuna changamoto
hujui hata utapita na wapi. Pokea hiyo roho ya ushindi. Utapita hapo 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 hapo, utapita.
Amen.
Utapita. Elisha
alichukua
koti la Eliya